Mchezo umetamatika kwa matokeo ya 2-2 kati ya Fantuz pamoja na Ngome. Niko na Ngome anaitwa Neverin Kanza. Nataka kuchagiza naye mawili matatu kuhusiana na game hii ya leo. Kocha, habari yako bwana?
Nzuri kabisa.
Game unaionaje?
Game nzuri. Game nzuri sana sana sana. Tumeenjoy.
Okay, kwa timu yako the way ilivyocheza na hapa katikati tumepata kusikia kwamba mmecheza game back to back katika wiki mmecheza mara mbili mara tatu. Unaweza kuniambia ni kitu gani mnakitafuta zaidi kwenye timu yenu?
Kikubwa ambacho tunakitafuta ni fitness ya timu, na tunavyofundisha tunataka tuone wanachezaje. Ndio maana leo umeona wachezaji wote wamecheza. Ni kwa sababu tunataka kuangalia performance ya wachezaji mmoja mmoja na wanachezaji timu yake. Lakini wamecheza vizuri na wamenifurahisha.
Okay. Juzi jana tulipata kusikia kwamba mlicheza na Singida Fountain Gate na mkapata kipigo cha goli 1-0. Na mechi iliyopita tulipata kusikia pia mmecheza na Simba mkapoteza kwa goli 6-0. Kuna utofauti gani kati ya timu hiyo mliocheza nayo leo Fantuz pamoja na zile timu ambazo tumezipata kuziona ambazo zimeshakuwa zinajulikana kama Simba, Singida? Kuna utofauti gani ambao mnauona kati ya timu hii ya leo Fantuz pamoja na hizo nyingine?
Kikubwa timu hizi, kwa mfano Fantuz ni timu ndogo. Uchezaji wao ni tofauti na Simba au Singida, ni tofauti kubwa sana. Kwa sababu wale wanacheza kwa malengo, kwa maeneo tofauti na hawa. Hawa mara nyingi wanacheza mpira ule wa kukamia. Ni tofauti na Simba, tofauti na Singida. Lakini kikubwa kwamba na sisi hapa kwenye mechi hizi kama hizi zinatufundisha kitu fulani. The way utaweza kupokea mpira, the way utakavyotoa mpira, the way utakavyomkwepa yule mtu anayekuja kasi kwako wewe. Kwa hiyo kuna kitu ambacho tunajifunza. Tena tunajifunza sana. Kwa sababu sisi tunategemea kwenda kucheza na watu wenye kariba ya kina Simba, kina Singida. Kuna mashindano ya BAMATA ambayo yanahusisha na taasisi zote za ulinzi. Ina maana tuna immigration, tuna JKT, tuna SMZ, tuna polisi, tuna magereza. Kwa hiyo na timu zile unakuta nyingi zinacheza either daraja la kwanza au ligi kuu. Kwa hiyo ina maana tunaenda hawa wanatufundisha kitu fulani, wanatufundisha wepesi. Kwa hiyo hapa tunazo tunajifunza kitu kingine.
Okay, baada ya miaka miwili mmoja, nini malengo ya Ngome FC?
Ngome FC malengo yake makubwa kwanza ni ku upgrade wachezaji kutoka chini huku kwenda timu ya Transcamp kwenda Mashujaa. Ndio lengo lako. Kwa hiyo ukiangalia wachezaji wengi wanacheza timu ya Ngome ni kuanzia miaka 24 kwenda chini. Kama wana umri mkubwa basi ni wachache sana. Kwa hiyo malengo yao ni kupata wachezaji ambao viwango vyao vitapanda kwenda kuchezea hizo timu. Kwa sababu ukiangalia timu zetu zile Transcamp, Mashujaa wanategemea sana wachezaji ambao ni watumishi wa jeshi. Kwa hiyo ina maana hapa wanapofanya mazoezi, wanacheza mechi, wanajifunza. Wanajifunza na the way tunavyocheza mechi za timu kubwa tunawafundisha kwamba hapa wanacheza hivi, kule wanacheza vingine. Kwa hiyo tuna maana baada ya muda fulani hivi tutakuwa na wachezaji ambao wanajua kwamba mechi hii natakiwa nicheze hivi, mechi hii natakiwa nicheze hivi. Ndio maana unaona sisi tunajichanganya na timu yoyote tunacheza nayo.
Okay, katika mchezo huu wa leo dakika za mwishoni nimeona fitness yenu ilikuwa kubwa sana tofauti na wapinzani wenu. Unaweza kuniambia ni nini siri ya mafanikio ya kitu hiyo?
Kwa kweli ni mazoezi. Asikwambie mtu, ni mazoezi. Mazoezi yetu ngaja haya ni si ya muda mrefu, kwa sababu mazoezi yana program. Unaweza kuwa na program ya muda mrefu na program ya muda mfupi, lakini sisi tuna muda mrefu. Kwa hiyo ina maana tuna maintain ile fitness ambayo wachezaji wameipata. Kwa hiyo ku maintain, kwa sababu tunakuwa muda mrefu tunasubiri mashindano. Kwa hiyo kuna level fulani ya fitness tunaikuwa tunai balance. Ndio maana unaweza kuona kama kuna kipindi unaweza kama tume drop kidogo, tunaanza tena the way jinsi timu pinzani wanavyocheza na sisi. Kwa hiyo kama wao watakuwa nyumbani sana, utaona yani kuna kitu fulani utakiona tofauti. Lakini kipindi wanatushambulia sana, kuna kitu cha ziada utakiona kwetu sisi.
Okay, kumekuwa na kasumba nyingi ya timu hizi za taasisi. Mara nyingi wachezaji wakiwa hawajapata bado ajira wanakuwa wanajituma sana, lakini baadaye wakishaingia kwenye ajira inakuwa yani kama wanasahau kwamba hichi kitu ndio kilitufanya sisi tukaingia kwenye ajira, na wengine inatokeaga kabisa, wengine yani wanasema wanapotea kabisa. Yani nini unaona, yani unaona ili tunaweza tukalitatua vipi ili hizi timu za taasisi ziendelee kuwepo na ili tuweze kuvuna vile vilivyo bora?
Hilo tatizo si timu za taasisi peke yake, ni shida ya Tanzania nzima. Kuna mchezaji anaweza kucheza Kagera kwenye kiwango fulani mkaridhika na kile kiwango, akishaenda Yanga na Simba unakuta uwezo umepungua kwa sababu hajui ni nini alichokuwa anakifanya mwanzo na pale anatakiwa afanye nini. Kwa mfano, nitolee mfano mimi. Mimi nilipata ajira kwa sababu ya michezo. Mwaka 98 niliajiriwa. Nilicheza katika mashindano ya ligi kuu kwa misimu 6. Nimecheza daraja ya kwanza kwa misimu 5. Unakuta almost karibu miaka 13, 15 niko kwenye nani First League, niko ligi kuu. Lakini mpaka nakuja mpaka leo hii nafanya mazoezi tena nashindana na madogo, kwa sababu ni kwamba najijua kwamba lengo langu ni kutengeneza fitness. Lengo langu labda ni kucheza mashindano fulani. Kwa hiyo ina maana kila mara nitakuwa najifunza kitu cha mbele yangu. Kwamba leo hii labda nacheza Transcamp, nikienda Mashujaa ni tofauti na nitakavyokuwa nimecheza Transcamp. Inabidi kama ni mazoezi niongeze mara mbili ya pale nilipokuwepo. Kwa wachezaji wengi wa Kitanzania wanaridhika. Wanaridhika kwamba wameona nimeshafika sehemu fulani basi sitaki kuhangaika. Lakini kumbuka kwamba hii ni kazi yako. Hiki ndo kimekuonyesha kwamba wewe uje sehemu fulani. Kwa hiyo unatakiwa uongeze jitihada zaidi na zaidi. Kwa hiyo tumetokea Tanzania tumekuwa hatuna bahati hiyo. Wanaojiweza, wanajitambua ni wachache sana. Nichukulie nikupe mfano mmoja. Mchezaji mwenye umri mdogo akiachwa Simba na Yanga anapotea. Kwa nini anapotea? Anaondoka na mentality kwamba nimecheza Yanga, kwa hiyo naweza kucheza Mtibwa. Lakini bila jitihada ya kucheza Mtibwa huwezi, jina lako haliwezi kucheza, inacheza ni kiwango chako. Kwa hiyo inabidi ukitoka Yanga ukienda Mtibwa fanya jitihada ambazo ilikufikisha Yanga, utaweza kucheza mpira na unaweza kurudi. Ndio maana kuna wachezaji Tanzania unakuta wameweza kucheza Yanga wakatoka, wamecheza Simba wakatoka, lakini baadaye wanafanya nini? Wanarudi, ni kujitambua. Lakini ukiangalia ni asilimia ndogo sana.
Okay, asante mwalimu. Hapa asante kwa interview yako nzuri, na nilikuwa na swali langu moja la mwisho, lakini naomba unijibu, usinifiche fiche. Najua kila mwalimu anakuwa na ndoto zake na kuna watu ambao wanawaangalia. Unaweza kuniambia kwa ukweli kabisa, kwa makocha ambao sasa hivi unaona kwenye mpira wa Tanzania, nadhani mnafahamiana nyinyi makocha wote na tunawafahamu wote, ni kocha gani ambaye unamkubali sana? Hata wawili watatu.
Kwa kweli
Lakini naomba unipangie kwenye mtiririko, kwa mtiririko. Hata wa kigeni ambao wanacheza wanafundisha kwenye ligi yetu, unaweza kunitajia kwa mtiririko.
mimi kocha wa kwanza nayempenda sana ni Charles Boniface Mkwasa. Nampenda sana yule mwalimu kwa sababu nilibahatika kumuona akicheza na hata anavyofundisha, anafundisha kama yeye anacheza. Yeye timu yake anaifundisha, kama mtaweza kuwa na kumbukumbu sahihi, alitoka Dilunga kutoka Ruvu Shooting, alikuwa anamfundisha wewe. Ni the way na yeye alivyokuwa anacheza. Nampenda sana. Kuna mwalimu wangu mmoja anaitwa Mwalimu Kaijage, ni Mtanzania, Florian Kaijage. Kaijage naye ni mwalimu ambaye alinifundisha jinsi ya kufundisha watoto. Mimi nilipotokea nilianza kufundisha watoto. Ukiweza kufundisha watoto, hutoshindwa kufundisha timu yoyote. Kwa hiyo Kaijage naye nimempenda sana. Kocha mwingine aliyepita Yanga, Nabi. Nabi ni mwalimu ambaye nadhani ni miongoni mwa walimu wataalamu ambao wamepita Tanzania. The way anavyosoma mchezo, kwa sababu walimu tunaweza kuwa walimu wengi tunajua jinsi ya kupanga kufundisha timu, lakini kusoma mchezo ni tatizo. Unatakiwa kwanza ujue adui ni nani, ujue kwamba ni nani anatusumbua, ni nani ana weakness kwenye timu yako na timu ya mpinzani. Kama alivyo dereva kwamba anaendesha gari la mbele yake na nyuma yake na watembea kwa miguu, na kocha unatakiwa uwe hivyo. Kwa hiyo walimu hao watatu mimi kwa kweli wananifurahisha sana. Ndio.
Okay, asante sana mwalimu Nevery Nkanza. Sisi tunakutakia kila la heri kwa timu yako ya Ngome, muendelee kutafuta fitness vizuri. Na katika jambo lenu ambalo mnalitafuta, mimi nawaombea Mungu mambo yakawe safi kabisa. Nashukuru sana kwa interview yako safi, mpaka siku nyingine tutapokutana. Asante sana.